Uhali gani mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, matumaini yangu umzima wa afya, nami niko poa, namshukuru Mungu. Naitwa Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Instagram ni Khamis Jeyara underscore. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii YouTube ni Simba Fans TV, Instagram, Facebook ni Simba Fans TV. Endelea kuwa nasi uweze kupata updates mbalimbali zinazohusu club nambari 1 Afrika Mashariki, club ya Simba. Tunafahamu ni kuelekea msimu mpya wa mwaka 2023-24. Simba Sports Club wakiwa wamesafiri umbali wa takriban kilomita 272 huku wakitumia zaidi ya masaa 4 kutoka jiji la Wajaleo kuondoka Majaliwa, nalizungumzia jiji la Tanga hadi kufika mkoani Morogoro, mji kasoro bahari. Simba Sports Club inatarajiwa kuianza safari ya kulisaka taji la NBC Premier League la mwaka 2023-24. Baada ya kufunga mtani katika fainali ya Ngao ya Jamii iliyopigwa katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga, mapambano akirudisha heshima ya vikombe iliyopotea kwa misimu miwili iliyopita kutoka kwa watani wao wa jadi Young Africans. Vijana hao wa mitaa ya Kariakoo na Msimbazi wanatarajiwa kufungua rasmi pazia la Ligi Kuu Tanzania NBC dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo unaotarajiwa kupigwa katika uwanja wa Manungu majira ya saa 10 za jioni. Mchezo huo unatarajiwa kuvuta hisia za mashabiki na wanamichezo kutoka kona mbalimbali nchini kutokana na sajili zilizofanywa na timu hizo, huku wakifanikiwa pia kuwabakisha nyota muhimu waliokuwepo msimu uliopita wa mwaka 2022-23. Na kubwa zaidi ni kuona maprofessional players ama wachezaji nguli wa Simba Sports Club nini watafanya kuelekea msimu mpya. Kuweka kumbukumbu sawa katika michezo mitano iliyopita, vijana wa Robertinho Oliveira, mzee wa Samba Loketo, wamefanikiwa kuibuka na ushindi mara 4, huku mchezo mmoja ukimalizika kwa suluhu, ambapo michezo yote hiyo Simba Sports Club walifanikiwa kutupia jumla mabao 15, ikiwemo hat-trick ya Jean Othos Baleke aliyoifunga Machi 11 mwaka huu katika dimba hilo la Manungu mkoani Morogoro. Wakali hao wa Msimbazi wameonekana kudhamiria kufanya kweli dhidi ya timu nyingine zinazoshiriki NBC Premier League kutokana na kuendelea kufanya maboresho makubwa kwenye dirisha la usajili kwa kuongeza wakali wa kimataifa kutoka sehemu mbalimbali, huku wakifanikiwa kumrudisha kundini winga na kiungo mshambuliaji Jose Luis Miquissone maarufu kama Konde Boy kutoka kwa mabingwa wa Afrika National Ahli kutoka pale nchini Misri. Hawakuishia hapo tu, lakini pia wamefanikiwa kuwaleta Tanzania kuja kukitumikia kikosi hiko Most Valuable Player MVP wa ligi ya Rwanda Willy Essomba Onana kutoka Rayon Sports ya nchini Rwanda, mwalimu wa dimba la kati Fabrice Luamba Ngoma kutoka kwa marafiki zao Al Hilal Omdurman, mabingwa nchini Sudani. Natamani kuweka kalamu chini, lakini nafsi inanitaka kuwakumbusha washambuliaji wa Tanzania uwepo wa The Wall of Jericho, ukuta wa Yeriko, MVP kutoka ligi ya Cameroon, Che Fondoh Malone, ambaye amekuja kuimarisha ulinzi kwa kushirikiana na Henock Inonga Baka, wengi wanamuita kama Varane, kuhakikisha kwamba Simba inakuwa salama katika eneo la ulinzi. Sitaki kunena ni kamara, tusubiri kuona kama Mtibwa Sugar watakutana na walichokipata kutoka kwa Jean Othos Baleke kwenye mchezo wa ligi uliopita, au Godfather from Bujumbura Saido Ntibazonkiza ataendeleza pale alipoishia, au Luis Jose Miquissone na Willy Essomba Onana watalipa deni kwa wanasimba. Hayo ni baadhi ya maswali ambayo najiuliza, lakini la mwisho, je, Mtibwa wanaweza kuchezea sharubu za mnyama leo? Waswahili wanasema hakuna marefu yanayokosa ncha, bila kusahau kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Makala hii imeandaliwa na Brazilian Boy Abdallah Abdallah na kusoma nami Khamis Jeyara. Endelea kufuatilia Simba Fans TV na kutakia wakati mwema. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho tunafanya.